المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا زهراء.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Nawaina taalluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa wal intifa wal ifadata wal istifada wa hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wa dalalata ala al khair ibtighaa wajhi llahi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu shafaa yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Allahu Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Inshallah, tukiwa tuendelea na hadithi yetu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotanguliza jana kipindi chetu tukielezea kuhusu juu ya vipi watu watakuwa wakimwogopa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ittaqillaha haithu ma kunta, tumwogope Mwenyezi Mungu kokote pale ambapo kwamba tutakuwa, na umwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siri yako na katika dhahiri yako. Ni uwe wewe katika kila hali uko katika uchaji Mungu, ndio utafaulu hapa duniani na kesho akhera. Ndiyo tuangalie maneno ya Umar ibn Abdul Aziz asema, laisa taqwa bisiyami nahari, asema si uchaji Mungu wa mtu kumuona amefunga mchana, wala biqiyami leili, na wala kusimama usiku akawa ataswali tahajjud na qiyamul layl. Lakini akasema na mtu akawa atatangamanisha baina kuswali na kufunga, kuswali usiku na kufunga, ukaona ndio mchaji Mungu. Asema lakini takwa ni kuacha mataraka maharama Allah, ni kuacha kila jambo alilokuwa kukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kulifanya kila alilokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio utakuwa wewe ndio umesifika kwa sifa ya uchaji Mungu. Asema utakaposhikana na haya mambo mawili, kuacha ulilokatazwa na kufanya uliloamrishwa, basi wewe utakuwa umekusanya kheri katika dunia na kesho akhera. Leo insha Allah tutazungumzia baadhi ya aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kama zawadi ya kuwapa wale wachaji Mungu. Tutazungumza kwa kadri tutakapowafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo kwamba mtu akijipamba nao uchaji Mungu akawa na takwa ya kisawa sawa, basi Mwenyezi Mungu humjalia akawa na kabuli, ikbal, kukubaliwa dua na kukubaliwa na watu. Ikawa unaloomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutekelezea. Kisha ikawa utakubaliwa na watu, watu wote ikawa wanakusifu kwa uzuri na wanakutaja kwa uzuri. Na tukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea mifano yake ndani ya Qur'ani, huku akituelezea mfano akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atutolee habari ya wale wana wa Adamu wawili ambao kwamba waliambiwa watoe sadaka ile ambayo kwamba itakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yule itakuwa yeye ndio atakayetekeleza lile jambo. Wakafanya jambo kama hilo, yule ikakubaliwa sadaka yake, ndugu yake akafanya chuki na wivu, kwa nini akakubaliwa? Ikawa atamuua, akamwambia nitakuua. Yule mwenzake katika Qur'ani tunapohadithiwa akasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali vitu vingine, hakubali mambo isipokuwa kwa wale Wachaji Mungu. Kwa hivyo tutapata jambo la kwanza, ukitaka uwe na ikbali katika dua na katika kupendwa na watu, uwe na kabuli, basi shikamana na fungamana na uchaji Mungu. Jambo la pili, kwa sisi wanafunzi tunaosoma na kwa sisi tulaba ambao kwamba twatafuta elimu, tukitaka elimu basi Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea ndani ya Qur'ani kuwa tukimcha yeye Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atatujalia sisi, ataturuzuku elimu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika Qur'ani yake, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juu la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zawadi yake utakaozawadiwa, wa yuallimukumullah, Mwenyezi Mungu atakupatia elimu. Na elimu tuambiwa ziko sampuli mbili. Kuna elimu ya kuituma kwenda kupiga goti kwa mashehe na kwa wanazuoni kutaka elimu wakusomeshe. Kisha kuna elimu ambayo kwamba ni ya kipaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu humjalia elimu mtu kama huyo akampatia. Na mifano iko mingi, lakini huu ni wakati wa kupeana nasaha, tutazungumzia kwa mukhtasar. Kisha jambo la tatu ambalo kwamba ni aya ndani ya Qur'ani na ni zawadi ambayo kwamba ataandaliwa wachaji Mungu, atapata fauzun kabir, kufaulu kulokuwa kukubwa. Wewe ukitaka ufaulu katika mambo yako duniani na kesho akhira, basi wewe jitahidi uwe na uchaji Mungu, jitahidi uepuke makatazo uliyokatazwa na Mwenyezi Mungu, na ujitahidi uyatende kila yale aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu, ndio utapata kufaulu kukubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratu Nur aya 52, waman yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allaha wa yattaqihi faulaika humul faizun. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya maamrisho yake na kuepuka makatazo yake, wa rasulahu, na mtume wake, ukafuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuamrisha. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chema kwetu sisi. Wayakhsha Allah, na ukamwogopa Mwenyezi Mungu, wayattaqihi, na ukawa na takwa, ukaogopa mateso ya Mwenyezi Mungu juu ya adhabu zake, na ukamwogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa. Atuambia Mwenyezi Mungu, faulaika humul faizun, basi hao ndio watu waliofaulu duniani na kesho akhira. Jambo lingine, zawadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemwandalia yule ambaye kwamba ni mchaji Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia katika Suratu Talaq, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Leo utaona twalalamika shida, tabu, hamu, mateso ya duniani. Hizi zote tukitaka tatizo hili kuondokwa, basi sisi ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu, tukawa sisi tutamwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema yoyote atakayeniogopa, atakayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atamfanyia usaali na mazito atamsahilishia. Ndio hapa twakumbuka kisu ambacho kwamba kina ibra, na hizi aya wanazuoni wetu watuambia miongoni mwa aya za kuvuta riziki, ukijaliwa kusoma baada salatu subhi na baada salatu maghrib, tuambiwa ukisoma mara saba hii, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Ukasoma hii mara saba, basi Mwenyezi Mungu ukusaidishia riziki zako ukawa utazipata kwa sahali. Ndio kiswa kimoja, kulikuwa na matajiri wamepanda boti, ikawao wameenda wako katika bahari iliyokuwa kali ya mawimbi makali. Mara wakasikia sauti ya mtu yasema, je, kuna yoyote ambaye kwamba nauza maneno? Je, kuna yoyote ambaye kwamba atanunua kwa dirham 1000? Wale matajiri waliposikia vile wakanyamaza, wasikia sauti hawamuoni mtu. Mmoja akatoa sauti yake kwa ukali, kwa sauti ya juu, akasema mimi nitanunua kwa dirham 1000. Yule mtu akamwambia basi Tupa hizo dirham kwenye maji na nitakwambia hizo kalima. Akatupa. Yule bwana akamwambia, basi wakati wowote ukiwa na shida, ukiwa na matatizo, soma aya kama hii, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, mpaka mwisho. Akamwambia ukisoma hivyo Mwenyezi Mungu atakuondolea makero yako. Wale matajiri wengine akamwambia, hayo maneno yenyewe kumbe yako kwenye Suratu Talaq. Yule akamwambia naam, lakini nimepewa zawadi, nimetoa pesa. Muda mfupi haukupita, ukaja mawimbi makubwa yakazamisha kile chombo chao, ikawa wamezama wale matajiri. Yule bwana aliotoa pesa akakumbuka, mimi nimeambiwa kuwa nitakapozama niseme waman yattaqillah. Akaitaja aya kama hini, Mwenyezi Mungu akamletea mbao, mbao kama hini ikawa itamnusuru, itampeleka mpaka ufuoni. Tukome hapa, huyu bwana amefika ufuoni, tuangalie, je, hii aya itamnufaisha na nini, na sisi tuwe wenye kufaidika. Kipindi kijacho insha Allah tutaendelea na aya kama hini, na Mwenyezi Mungu atuafikie kheri. Wala afwa minkum.
المسك فاح المسك.